Eid Mubarak, mtazamaji wa TV Sibuka, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Love Clinic. Kama kawaida, naitwa Amani Misana. Tukiwa tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndugu zetu Waislamu wamemaliza mwezi huo kwa amani kabisa na utulivu, lakini pia katika kusherehekea sikukuu ya Idi. Leo tena kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi hiki maalum kwa ajili ya watu wazima, nazungumzia miaka 18 na kuendelea. Love Clinic ni kipindi maalum ambacho kinazungumza masuala mbalimbali yanayohusu mahusiano pamoja na afya ya uzazi. Leo tena kwa mara nyingine tunaye Dr. Silas James, mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na uzazi, lakini pia hata wanaume. Leo naamini kitakuwa ni kipindi kizuri sana kwako mtazamaji mwanaume, lakini hata mtazamaji mwanamke utaweza kufahamu na kutambua matatizo ambayo yanamkumba mumeo katika swala la ndoa. Inawezekana ulikuwa hujui, unasababisha we mwenyewe ama anajisababisha yeye mwenyewe mumeo. Leo basi mtaweza kujifunza kwa umakini mkubwa kupitia kwa daktari wetu katika awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili leo hii pia tutazungumzia masuala ya hedhi kwa kina mama, hedhi ambayo inatoka kwa wingi inasababishwa na nini na madhara yake nini na namna gani ya kuweza kuepuka. Karibu tuwe sote. Nikupongeze mtazamaji wa Love Clinic ambaye tunaendelea kuwasiliana kupitia mtandao wa Facebook, na wewe ambaye hujawahi kuwasiliana nasi, ukitaka kuwasiliana nasi kwenye mtandao huo, like Love Clinic Show, alafu utaweza kuwasiliana nami. Lakini pia kama kuna maswali na maoni yoyote unahitaji kumuuliza daktari, namba ambazo zinapita kwenye runinga yako ni namba za daktari. Tafadhali usitume ujumbe, bali mpigie moja kwa moja, muulize unachotaka kumuuliza, naye atakujibu. Silas James, habari za leo ndugu yangu?
Naam, salama.
Karibu tena kwa mara nyingine kwenye Love Clinic.
Asante, asante sana.
Wagonjwa wanasemaje?
Wagonjwa wako salama.
Wako salama,
Salama kwa maana ya kwamba wanakuja na wanapata huduma.
wanapata huduma na wanaleta mrejesho, chakula cha usiku kinaendelea vizuri na watoto wanaendelea kuzaliwa.
Wana mrejesho kwamba mambo yanakwenda vizuri. Naam, naam, na asante.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa leo tunazungumza masuala ya wanaume, lakini kubwa katika swala la tendo la ndoa. Kwenye umenidokeza hapo, nataka tuzungumzie wale ndugu zetu ambao wanaleta athari kujichua katika awamu ya kwanza, kabla tujaingia katika wanawake.
Kabla tujaingia kwa wanawake, ni kweli tunapozungumza upungufu wa nguvu za kiume mara nyingi ni somo pana, somo pana ambalo linahusisha mambo mengi sana, kwa sababu tunaposema upungufu wa nguvu za kiume kila mtu anatoka na tafsiri yake.
Ndio.
Sasa natamani tafsiri ya upungufu wa nguvu za kiume ningeiweka bayana. Ehe. Na sasa punyeto kwa maana ya masturbation ambayo umezungumza, hiyo inaingia moja kwa moja katika kusababisha matatizo katika eneo hilo. Lakini sambamba na hiyo pia kunayo matatizo kadha wa kadha ambayo sababu ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea matatizo haya ya wanaume kukosa nguvu za kiume, na baadhi ya sababu zinakwenda mbali zaidi, zinaweza kusababisha pia mwanaume akashindwa kumpa ujauzito mwanamke. Naam, sasa sambamba na punyeto ambayo tutaizungumza sana hapa, napenda kuzungumza sana habari za punyeto kwa sababu watu wanafanya mchezo huu, lakini wengi hawajui kama ina madhara.
Ina madhara.
Lakini wako wale ambao hawajawahi kufanya kabisa punyeto. Hawa wanaweza kujifariji kwamba sasa daktari, mbona sisi hiki kitu hatujawahi kukishiriki na tuna matatizo hayo, inakuwaje? Ndio maana nitaanza kuliweka hilo vizuri kwamba mbali na punyeto ambayo nadhani ndio itakuwa hoja kubwa sana sana, nataka tuzungumzie madhara yake si tu katika mfumo wa uzazi, lakini pia matatizo katika afya ya mwili kwa ujumla. Naam. Lakini yako mengine ambayo yanasababisha matatizo haya ya wanaume. Kwa nini wanapungukiwa nguvu za kiume? Wakati tukienda huko, nataka nieleze aina za upungufu wa nguvu za kiume au aina fulani ya matatizo ambayo yakimpata mwanaume hayo tunayatafsiri kwamba ni upungufu wa nguvu za kiume.
Naam.
Kwa mfano, kama mwanaume anakosa kabisa hamu ya tendo la ndoa, yaani hamu hamna kabisa, yaani hamu yenyewe inakuwa ni ya kuitafuta, na wakati fulani anashindwa kabisa. Anaweza kuwa na mwanamke mzuri tu ambaye ana sifa zote za mwanamke, mwenye mvuto wa kila namna. Tunajua kwamba mwanamke ameumbwa hivyo. Mwanamke ameumbwa kumvutia mwanaume, yeye hashtuki, Inaweza ikapita miezi hashtuki wala hahitaji tendo la ndoa. Tatizo hili tunaita inhibited sexual desire, ISD. Kitaalamu linaitwa hivi kwamba huyu mtu hamu hana, na hiyo ni kundi la kwanza kwamba hana interest kabisa. Lakini sasa pia haya ninayokwenda kuyaeleza anaweza kuwa nayo pia, yaani licha kwamba hamu hana, lakini haya mengine anakwenda kuzungumza anayo pia. Aina ya pili ya upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya kwamba hamu inakuja lakini uume hausimami sawa sawa. Tunaita soft and weak erection. Yaani unasimama ndio, lakini si katika viwango vinavyotakiwa.
Kiwango kinachotakiwa.
Kwa sababu tunachosema katika mambo haya ya kiumeni ni kwamba mwanaume lazima uume usimame uwe imara kabisa kama vile mti, lakini hakuna kitu chochote kigumu mle ndani, ni damu tu ikishajaa na zile cylinders zake na muscles zile zikisha kuwa ziko sawasawa, baada ya kuwa zimepata ishara kutoka katika ubongo na moyo ukapeleka damu ya kutosha, ndipo mtu anasimama sawasawa. Kwa sasa inapotokea mtu anakuwa na ule uume ambao ni goigoi, wakati fulani mpaka asaidie katika kupenetrate lazima atumie mkono kwa nani. Hiyo ni aina ya pili ya upungufu wa nguvu za kiume ambao unaingia katika kundi la erectile dysfunction au ED kwa kifupi. Lakini erectile dysfunction pia inahusisha wale ambao anaweza kwenda na asimalize safari yake, licha kwamba uume hausimami sawa sawa, anaweza kwenda kabla ya kufika kileleni anapoa, Gari linazimika.
Gari limezimika.
Sasa bado iko katika kundi hilo la erectile dysfunction. Lakini katika kundi hilo hilo pia la erectile dysfunction ni wale watu ambao anaweza kwenda mshindo mmoja, anapotafuta mshindo wa pili inakuwa kazi, inaweza kuchukua masaa mengi sana au mpaka siku nyingine. Atajaribu kufanya namna zote za kuvuta hisia, hakuna. Mwanamke ni wa kawaida kabisa, ambapo mwanamke wa namna hiyo akiwa na mtu ambaye yuko vizuri kiafya anaweza kwenda mishindo yoyote ile, lakini kwa bahati mbaya yeye sasa ana tatizo ile tunaita erectile dysfunction. Sababu zake zipo, moja wapo ndio punyeto tunaona kuzungumza. Kuna hali nyingine pia ambayo hii ni tunasema kwamba ni embarrassing, yani ni kitu kinachofedhehesha sana. Hali hii tunaita erectile dysfunction, I mean, premature ejaculation. Kwamba mwanaume anaanza hatua zote za mwanzo, anapata hamu, anasimama, lakini kile kugusa tu amekushamaliza kazi yote, maanake amesha ejaculate. Lakini katika utaratibu wa kawaida wa tendo la ndoa ni kwamba mwanamke anatakiwa apate raha na mwanaume pia anatakiwa apate raha, wote wawili waweze kufurahia tendo lile.
Tendo lile.
Na ni ukweli usiofichika kwamba mwanamke huwa anachelewa kidogo kufika kileleni au kuipata ile ladha ya tendo. Haijalishi hata kama ungemwandaa vipi, hata kama maandalizi yangekuwa ni ya muda mrefu, watu wanajua maandalizi ni foreplay katika lugha ya Kiingereza. Foreplay maana yake unamwandaa mwenzako, hata ungemwandaa namna gani, lakini lazima uende mwendo fulani. Lakini hapa wanawake wanatofautiana, na hii ndio inayotafsiri kama mtu ana tatizo la erectile dysfunction. Kwa mfano, wako wanawake ambao wanachukua muda mrefu sana kusisimka. Yani manake kule kumwandaa tu ni kazi, lakini pia mkishaanza kushiriki tendo la ndoa anaweza kuhitaji hata nusu saa ili Yakae sawa.
mambo yakae sawa.
Sasa itategemeana huyu mwanaume kama anaweza kwenda kiwango hicho. Lakini mwanamke mwingine hana shida, yeye labda dakika 5 tu.
Kisha chemka.
Ukienda naye dakika 5 hizo anafika kileleni. Lakini hapo hapo pia kuna wanawake wa namna mbili au tatu. Kuna wanawake ambaye anaweza kwenda kileleni hata mara tatu
kwa mfululizo.
Kwa mfululizo. Anakwenda ya kwanza, mnaendelea na kwenda ya pili, itategemeana kama una uwezo wa kwenda mwendo wake. Lakini kuna mwanamke mwingine ile ile ya kwanza akisha maliza hataki tena kuendelea. Na atakwambia nimechoka.
Hilo halitegemei na umri.
Hapana, ni maumbile.
Ni maumbile tu tofauti.
Maumbile. Yaani mtu alivyoumbwa na umri haujalishi.
Umri hauna nafasi hapo.
Kwa hiyo unaweza ukasikia habari mwanamke anakuambia kwamba mimi nakojoa hata mara tatu. Lakini mwanamke mwingine yeye akipata huo mshindo mmoja tu akishafikia kileleni mara moja hataki tena. Maana ndo ameshamaliza kila kitu.
Kitu.
Lakini huyu mwingine tofauti, anaweza kwenda akafika kileleni, akaenda tena akafika kileleni, hivyo hivyo mpaka mara tatu. Tunajua mara tatu anaweza kwenda au mara mbili. Naam.
Kuna kundi la wanaume ambao wanamaliza, wanakwenda vizuri, lakini mbegu zinapotoka yeye hasikii raha ile ya mbegu, papo hapo zimetoka bila kuhisi chochote.
Hasikii raha.
Eh. Maana mbegu zinapotoka kunakuwa kuna mabadiliko katika mwili na kunakuwa na kilele cha raha ya kipekee
Hilo tunaita exercise, yani kunakuwa na hali fulani ya burudani ya hali ya juu tofauti alikuwa na.
ambao tofauti na alivyokuwa akienda. Sasa kuna wengine wanazungumza, nimewahi kukaa nao na kueleza nao kwamba yani ile mbegu zinapotoka anaona tu zinatoka kawaida, yani hasikii ule msisimko ambalo lenyewe ni nini kitaalamu naita?
Naam. Asikia hilo ni tatizo. Wako kitaalamu hapa tunasema kwamba huyu mtu anakuwa anakosa ile sexual arousal. I mean, tunasema sexual excitement, kufurahia, yani ile raha kwa sababu ili mtu asikie raha anahitaji kuwa na homoni ambayo tunaita serotonin ya kutosha.
Mm.
Sasa hii serotonin hormone wataalam pia wanaita ni kama homoni ya furaha.
Mm.
Ehe, unaona, na tunasema kwamba hata mtu akikosa kwa kiwango kikubwa, hata ile furaha tu ya kufurahi kawaida anakuwa hana.
Ala.
Lakini pia mfumo wake wa fahamu katika eneo husika, kwa sababu kuna vitu stimuli fulani ambazo zinapeleka taarifa kwamba sasa unafika kwenye climax, kwa maana ya unafika sasa kileleni.
Na mawazo hayachangii katika hili?
Mawazo yanachangia.
Msongo wa mawazo, uchovu,
Msongo wa mawazo unachangia, lakini uchovu unachangia pia. Uchovu unachangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu uchovu unamaanisha kwamba mwili unataka kupumzika, hautaki kufanya kitu chochote cha ziada. Sasa unapoulazimisha, utendaji wake hauwezi kuwa sawa.
vyakula
Vyakula pia vinasababisha kutokea na hali kama hiyo.
kutokewa na hali kama hiyo.
Unakosa lishe, tunaita nutritional deficiency, hasa ukipungukiwa zinc ni muhimu sana.
Mm.
Amino acids hizi ni muhimu sana.
Ambazo zinapatikana kwenye vyakula gani?
Zinc hii inapatikana kwenye kimelea cha ngano, mbegu za maboga, lakini matunda mengi yanakuwa na zinc. Hivi viwili nilivyovitaja vinahusika sana na mboga za majani.
Na mboga za majani.
Lakini wasikilizaji wasisahau, watazamaji wasisahau kwamba pia vitamin C ni muhimu sana kwenye eneo hili, hasa tunapozungumza habari ya hii serotonin hormone. Naam.
Kwa wale machungwa pia kwa wingi.
Machungwa na kwa aina zake, unajua mwili unapenda varieties. Hata apples ni nzuri, lakini nasikitika kwamba hapa mjini apple utakazozipata ni ile ambazo ni genetically modified. Tunafahamu zimetengenezwa kitaalam kwa namna fulani ya mapinduzi ya kilimo ambapo kuna vitu vinafanyika, basi tunda linakuwa kubwa na linakuwa haraka haraka. Tunasema nutritional content ya tunda la namna hiyo ambalo limefanyiwa maarifa inapungua, lakini si haba, unaweza kutumia, lakini hatupendekezi sana, hatupendekezi sana.
Inapungua. Upate huwezi kupata kile ambacho kinachokusudiwa. Sasa hebu tuje katika kusudio letu la leo, tukae kwenye kichwa.
Naam, sasa baada ya kueleza hizo aina za upungufu wa nguvu za kiume ambao unawapata wanaume, kuna wale ambao tatizo hili linaweza kutokana na matatizo ya moyo, tunaita high blood pressure. Ehe, lakini kuna mwingine anaweza akapata hiyo hali kwa sababu ana kisukari, yaani sukari imezidi kwenye damu. Lakini kwa bahati mbaya kwamba sukari huwa inapelekea high blood pressure, shinikizo la juu la damu. Kwa hivyo hawa ni marafiki, ndio maana mara nyingi unakuta wote wenye kesi hizi mbili wanaweza kupata tatizo hili. Lakini pia kuna tatizo tunaita hypogonadism. Hypogonadism ni upungufu wa homoni testosterone. Mtu anapungukiwa kiwango cha testosterone levels zinakuwa chini sana. Mara nyingi hawa ndio wale ambao hata hamu ya tendo la ndoa hawezi kuwa nayo. Kwa hizi ni sababu kwa upande wa sababu nyingine, ukiacha hii ya punyeto, matumizi ya pombe kwa kupindukia pamoja na tumbaku ni kitu kingine ambacho kinasababisha mapungufu ya nguvu za kiume kama tulivyoeleza. Lakini kuna tatizo tunaita arteriosclerosis, yani kukakamaa kwa mishipa ile ya kwenye ubongo, ya kwenye fuvu. Sawa, cerebral arteriosclerosis. Kukakamaa kwa mishipa ya artery kunaweza kupelekea mwanaume kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kwa Wakati tunaingia kwenye masuala haya ya punyeto, mtu asema sasa mimi sijawahi kupiga punyeto daktari, lakini haya matatizo ninayo. Inaweza kuwa ni haya ambayo ninaeleza.
Hiyo ya kukakamaa mishipa ya ubongo inatokana na nini?
Hii mara nyingi kwa sababu hii ni hardening of the arteries, yani kukakamaa kwa mishipa ya artery ni vyakula na mtindo wa maisha wa mtu.
Dalili zake ni zipi?
Dalili zake ndo kama hivyo, unasikia upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia wakati fulani uchovu ambao hauna sababu, lakini pia wakati fulani unasikia mwili kuuma au kichwa kuuma. Naam.
I see. Kwa hiyo ni vizuri kufanya vipimo.
Yani hizi kesi zote za nguvu za kiume tunachopendekeza ni mtu kufika kwenye kliniki kupata vipimo. Kwa bahati mbaya, 70% ya watu wanaopata upungufu wa nguvu za kiume huwa wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji.
Kwenda kumeza dawa kabla ya kufanyia uchunguzi.
Sasa sijui kama wanavutiwa na yale matangazo ya kwamba bwana utapewa dawa itakufanya uume wako uongezeke na nini uweze kukaa lisali moja ukiwa bado unashiriki tendo la ndoa, kuchelewa kufika kileleni. Kuna matangazo kama haya. Lakini inapokuja suala la matibabu au matangazo hayahusiki sana. Suala ni kwamba tujue wewe tatizo lako limesababishwa na nini.
Inatokana na nini?
Naam, kitaalamu.
Kitaalamu. Upimwe.
Kwa sababu hii mlolongo wa sababu hizi zinazozitoa lazima itakuwepo mojawapo.
Ndio.
Na ni mpaka pale inapogundulika ndipo rahisi kutibu nguvu za kiume.
Upewe kutibu. Naam. Watu unaweza ukanywa dawa ambayo haihusiki na hilo.
Sasa 70% hiyo ambayo inakimbilia kwa waganga wa kienyeji bado unakuta kwamba hawafanikiwi. Wanaishia tu kusema labda nilirogwa na nini, na of course mganga wa kienyeji kwa ajili ya kujiepusha anaweza kusema kwamba bwana wewe umerogwa wewe. Lakini pia wale wenye matatizo ya ngiri kwa maana hernia wanaweza kupata tatizo hili. Sasa unaweza ukawa wewe una tatizo la ngiri unahangaika tu na madawa haya, watu wenyewe wenye kukupa dawa hata hawajui. Au unaweza kuwa na tatizo lingine tunaita undescended testicles. Korodani zako zimejificha huko ndani. Mfuko ule wa korodani tupu, hauna kitu.
Unapewa dawa za sukari.
Sasa ndio fujo ambayo inaweza kupatikana hapo.
I see.
Naam, kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Asante sana dokta. Mtazamaji wa Love Clinic, nadhani tuko vizuri sana katika utangulizi. Dokta amezungumza sababu mbalimbali ambazo zinaletea mwanaume kupata shida katika tendo la ndoa na ametoa ushauri mzuri sana kwamba unapohisi kuna tatizo lolote ni vema kwenda kwenye vituo vya wataalamu ukapime vipimo ili kuweza kujua tatizo lako linatokana na nini, badala ya kukimbilia tu kwenda kubwia dawa ambazo hujui unabwia dawa huku unasumbuliwa na nini, kwa sababu tatizo la nguvu za kiume ni pana na linatokana na sababu nyingi nyingi nyingi, chache ndio hizi amezieleza. Sasa ni vizuri kwanza upimwe, wataalamu wajue unaumwa nini, alafu utibu lile tatizo. Baada ya hapo unarudi katika hali yako ya kawaida. Sasa hebu tutazame, tuzungumze na dokta kuhusiana na hili la punyeto ambalo nalo limekuwa janga mashuleni, vijana wengi wanafanya, kwenye vyuo huko ndio usiseme. Tunazungumza nao wanatuambia sababu haswa ya kwanza ama kwa ujumla, sababu inayopelekea kufanya jambo hili ni nini wakati wanawake wapo?
Okay, sababu zipo nyingi na sababu hizi niseme tu kwamba ni zinakuwa vile kama kisingizio. Mtu anaweza kutumia neno hilo kwamba visingizio gani ambavyo watu wanavitumia kwa kupiga punyeto. Baadhi wanaweza kusema kwamba anafanya hivyo kwa sababu anaogopa maradhi, kwamba ana mihemko hawezi kuizuia na maradhi anayogopa kwa anafanya vile. Mwingine anaweza kusema anapiga punyeto kwa sababu hapendi kuchiti, kwamba mke wake amesafiri ameenda masomoni, kwa anafanya hivyo. Kuna mwingine yeye anaweza kusingizia kwamba hawaelewani na mwenzake, tunaita relation problems. Japokuwa kwa wanawake anaweza kusingizia kwamba yeye anapiga punyeto kwa sababu haridhishwi, kwa inabidi aisaidie na punyeto, kwa sababu ikumbuke kwamba wanawake pia wanapiga punyeto. Ni utamaduni ambao sasa umeingia.
Umeingia.
Watu wanafikiri ni kitu cha kawaida tu kizuri, lakini kinayo matatizo ambayo tukiyaeleza kila mtu atafahamu kwamba hii ni shida.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna visingizio kama hivyo. Wakati kwa upande mwingine anaweza kusema kwamba niona kwamba sipati usingizi, nimekaa na utafuta usingizi na nini, basi nikaona nipige Punyeto au masturbation ni lugha nyingine hiyo inatumika, puchu, ili nipate usingizi.
Puchu wanaita pia.
Unaona? Kwa hivyo ndio visingizio ambavyo vinaweza kutumika, na orodha ni ndefu, kila mtu anaweza kusingizia la kwake.
La kwake.
Wengine sasa wanazungumza vitu ambavyo vinakuwa vya tofauti sana. Anasema hiyo ni naona ninakuwa na radha zaidi kuliko ni mwanamke. Na hii huwa inatokea kutokana na yale mazoea. Na mwili wenyewe unajitune kulingana na ulivyozoesha.
Naam.
Sasa vijana wengine hajamjua mwanamke anapiga punyeto. Sasa leo hata akija kumpata mwanamke anashindwa kuitafuta ile balance.
Wengine ubahiri. Wengine ubahiri. Anasema hawezi kutumia hela, sijui nini, gharama.
Ni mchanganyiko wa mambo kama ndio nakwambia orodha ni ndefu. Visingizio haviwezi kuisha hapo, ni vingi sana. Ehe. Visingizio ni vingi.
Matatizo yake ni nini?
Matatizo, nianze na la kwanza ambalo kimsingi hili kila mwanaume anaweza kuliona ambaye amekushawahi kupiga punyeto. La kwanza ni kuvuja kwa mbegu, tunaita seminal leakage. Mbegu zinavuja. Tunasema kwamba mbegu zinatakiwa zitoke tu wakati mtu anapofika kileleni, wakati ule wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini nje na hali hiyo, kama mwanaume anaona vimbegu vyake vinavuja tu bila utaratibu, ni tatizo. Wakati fulani mwanaume anaweza mbegu zikavuja wakati anajisaidia haja ndogo tu au haja kubwa, au amekaa tu zinatoka. Na hapa sizungumzi habari ya zile ndoto nyevu. Zile ndoto nyevu huwa zinampata mtu automatically, ile Mungu ameiweka kwamba unaota alafu unajikuta umetokeza mbegu.
Ile ya kuota
Ile Mungu ameiweka kwa ajili ya kutoa balance katika mwili.
katika mwili
Na ndio maana wenye kupata ndoto nyevu ni wale ambao wamekaa muda mrefu bila kushiriki tendo na huko nyuma walishazoea kushiriki mara kwa mara.
muda mrefu shiriki.
Kwa hiyo mwili sasa una katika kule kujiweka sawa, wenyewe unatoa. Ile yenyewe haina shida. Tunazungumza mbegu ambazo zinatoka bila utaratibu, kawaida tu bila hizo ndoto nyevu. Sasa seminal leakage inasababishwa na nini? Wakati mtu anapiga punyeto au puchu, masturbation ndivyo tunavyosema kitaalamu. Mtu anapopiga punyeto analegeza, kuna neva tunaita parasympathetic nerve. Parasympathetic nerve hii inahusika sana katika masuala ya ejaculation, lakini pia ndio inasaidia uume usimame kwa muda mrefu, kwa sababu wakati uume unaposimama damu inakuja kwa wingi sana kwenye uume. Sasa hiyo neva ndio inaoziba, inaozuia damu zisitoke kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukakaa nusu saa, basi ni kwa sababu hiyo neva imeweza kuzuia kwa muda mrefu wewe usifanye nini, ile damu isitoke. Kwa unapata hasara mara mbili, mbegu zitavuja bila utaratibu, lakini pia uume wako utakuwa unasimama kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndicho kinachotokea.
Madhara ya mbegu kuvuja zenyewe ni nini?
Haya madhara ni makubwa sana. Kwanza semen volume inakuja inakuwa low, ambayo hii semen ni manii ambayo inabeba mbegu, yani kwa maana sperms. Sasa ikipungua ni tatizo, lakini sperms zenyewe unapata kuna athari pia katika upande wa sperm, kwa sababu ni vitu ambavyo havitakiwi kuvuja vuja tu bila utaratibu. Ukizingatia ulaji wenyewe wa sasa hivi watu wanakula wanavyojua wenyewe, na hii mbegu inachukua zile nutrition ambazo ni high quality, yani ubora wa hali ya juu, ndizo ambazo zinachukuliwa na kiwanda cha kuzalisha mbegu. Sio tu ugali wako wa sembe sio na matembele ya namna gani unafikiri inaweza ikaproduce mbegu. Kwa hiyo ulaji wenyewe duni, alafu wewe mwenyewe umekuwa ni mtu mbegu zinamwagika bila utaratibu, utapata hasara. Huo ndio kweli.
Ukiachilia mbali kumpa ujauzito mwanamke, mbegu zenyewe zina faida gani kwenye mwili ukiwa nazo?
Kila kitu katika mwili kinategemeana. Maana yake mwili unategemeana na kila kitu kilichopo katika mwili. Mwili kuwa na mbegu katika kiwango chake unafanya function ya mwili iwe sawasawa, kwa maana ile body chemistry yenyewe inakuwa iko sawasawa. Ehe. Kwa sababu leo tunazungumza habari mtu anajisikia mchovu muda wote, ni kwa sababu ya upungufu wa hii kitu. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kwa pamoja na function nyingine zinamweka mtu katika hali ambayo ni balanced. Ehe.
I see. Ndio maana zinapotoka mtu pale mwili unakuwa umeshaki kidogo, uchovu na kizungu.
Sasa haya ni madhara ambayo tunasema physiological side effects. Sasa ziko zile psychological ambazo nitazungumza wakati nikikamilisha hii sehemu.
Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili, uchovu muda wote. Mwanaume anasikia uchovu muda wote. Amefanya kazi, hakufanya kazi, bado anasikia uchovu. Haya ni madhara mengine ya punyeto. Haya, madhara mengine ni maumivu ya kiuno. Maumivu ya kiuno. Mtu saa zote analalamika kiuno.
Kiuno kinauma,
Bwana ulianguka, uliteleza? Hapana. Lakini ukiangalia rekodi ni kwamba anapiga punyeto. Lakini hakujua, yeye alijua tu anajifurahisha, anapata raha. Kwa sababu punyeto ni nini?
anaburudika,
Labda kwa faida ya wasikilizaji wetu. Punyeto ni ile hali, kwa sababu wengine hawafahamu, hawajawahi kufanya.
puchu.
Puchu au punyeto au masturbation. Maana yake ni kile kitendo cha mwanaume kutumia mkono wake kujichua uume wake kwa lengo la kuridhisha matamanio, kama kwamba yupo na mwanamke. Na kweli anafanya hivi. Lakini sasa kichwani anakuwa ameweka picha ya msichana fulani anayempenda au alimuona mchana. Mwingine anaweza kameweka kompyuta yake pale inaonyesha pornography, picha za ngono, alafu huku anaendelea na kitendo. Kwa hiyo mwili una sympathize na kile anachokifanya, baadaye ana ejaculate, anatokeza mbegu, anapata ile sexual pleasure, anapata ile raha ya tendo la ndoa. Lakini ni hakuna mwanamke pale, ni yeye mwenyewe kwa kutumia kiwango chake. Kwa hiyo inahusisha kuvuta hisia nyingi sana, lakini pia hisia hizi zinaweza kuwa ni kumbukumbu ya matukio ya tendo aliyowahi kuifanya huko nyuma, au picha au vinginevyo. Kuna wengine picha kabisa, msichana mzuri anaiweka ukutani pale, alafu anaendelea na kazi. Na kuna wengine analalamika kabisa, nataja jina la huyo mwanamke wakati anafanya mchezo huu wa punyeto. Lakini ni mchezo ambao una madhara mengi.
Naam.
Madhara mengine ni macho kuona, hayaoni sawa sawa. Unakuwa na kile tunaita eye floaters au fuzzy vision. Yaani macho yako yanakuwa hayaoni sawa sawa.
I see.
Ni kwa sababu mzunguko wa damu sambamba na ile mishipa ambayo unaidamage wakati unajichua na nini, kunakosekana balance pale.
Unajichua.
Lakini mara nyingi watu wamekuwa na tatizo hili hawajui, lakini wanakuwa hawaoni vizuri kwa sababu ya nini? Ya upigaji wa punyeto. Tatizo lingine ni erectile dysfunction, uume kuto kusimama sawa sawa. Nadhani nilikuwa nimeeleza wakati nikieleza sababu nyingine. Sasa punyeto nayo inaingia hapo. Kwa sababu nguvu inayotumika katika kupiga punyeto ni kubwa zaidi kulingana na design ya uume wenyewe ulivyokuwa umekusudiwa. Na hata wakati unapofanya hivi wala huwezi kujua kama unatumia nguvu.
Wakati wenyewe unatakiwa uache utanuke, damu inapokwenda uvimbe uende. Wewe unakuwa umeuminya na mikono.
Na ndio siri wanaume wengi wanakuwa na uume mdogo sana.
Unaua ile.
Kwa sababu hasa wale walioanza kupiga mapema punyeto ni kwamba uume ulikuwa katika hatua ya makuzi, yani kuongezeka size yake. Sasa tunasema mwanaume yeyote akiwa na uume wenye size ya chini ya inchi 3 ni tatizo. Mwanaume anataka kuanzia inchi 4 na kitu hapo mpaka inchi 5 na kidogo. Yeah. Sasa wengi utakuta wanakuwa chini ya kiwango hicho, maumbile yamekuwa madogo. Lakini pia hiyo tendo la erectile dysfunction ndio nimesema kwamba uume hausimami sawa sawa, lakini pia hata kwenda mishindo miwili tena na kwa hawezi. Lakini pia punyeto ina tatizo lingine. Punyeto ina tatizo lingine kwamba unaweza kulipiga miaka ya nyuma ukaacha. Zile kasoro ambazo zipo huwezi kuziona labda kwa kipindi fulani kutokana na mwili una nguvu zake. Lakini utu uzima unapoanza kuingia huko mbele, ghafla tutakuja kushangaa nguvu zimepungua. Ghafla wala hutapata hata taarifa. Utakuja kushangaa tu in the single day, siku moja umefilisika. Lakini kitu kingine ambacho pia punyeto inasababisha ni premature ejaculation. Unaweza kuwa ulifanya ukaacha, lakini bado itakuandama. Premature ndio ile nimezungumza kwamba kuwahi kufika kileleni. Mtu anawahi sana, anamwacha mwenzake hajamaliza, hajapata ile raha ya tendo la ndoa. Kwa kama matokeo kunaanza migogoro.
Ndani ya nyumba.
Wanawake wengine ambaye hana busara, kwa sababu amekaa miaka nenda ndani ya ndoa, watoto anazaa, lakini hajawahi kusikia raha ya tendo la ndoa.
Raha ya tendo la ndoa.
Wengine wanajaribiwa kwenda kuitafuta mahali pengine. Japokuwa nisingewashauri wanawake wafanye hivyo.
Hiyo shauri.
Kitu cha msingi anapaswa tu mume wake kumshauri afike katika vituo vya afya apate vipimo na mambo yaende vizuri. Kwa sababu unapoamua kutoka nje ya ndoa Kwenda huko kutafuta hiyo radha,
Unaleta balaa kubwa zaidi ya
riski ni kubwa, maradhi yako huko, kuumizwa, tunaita emotional problems, kwa sababu utakwenda huko na changamoto ni kubwa, haitakuwa starehe ile kama ungeipata katika
nyumbani, katika ndoa yako na utulivu ule amani.
naam.
Sasa haya yote dokta, mpaka yaje yajitokeze kwa mwanaume ambaye amechua, inachukua muda gani?
Inategemea na nguvu ya mwili. Wengine anaweza kachukua miaka 4, 5, 3, wengine 10. Inategemea na mwili wako unaweza kukaa uki maintain ile hali ya uimara kwa kipindi fulani.
Hali I say kwa kiasi gani? Na nyingine ndio hiyo inakuja kutokea kwenye utu uzima kama ulivyozungumza.
Utu uzima. Lakini hivi vitu vina matibabu yake.
Mm.
Matibabu sio yale ya kienyeji, lazima upimwe, ionekane ni nini, daktari azungumze nawe akuulize, bwana, ulianza lini kupiga punyeto, umeacha lini?
Mm. Mm.
Lakini kuna tatizo lingine ambalo mwanaume anaweza kapata ni maumivu katika korodani. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye anapiga punyeto na anasikia maumivu katika korodani ni kwamba yuko katika hatari ya kupata tatizo tunaita varicocele. Kuna mshipa tunaita varicose vein unapita kwenye mfuko wa korodani, huwa unavimba.
Mm.
Na huu ukivimba ni kama ingiri kabisa, kama hernia, lakini sio hernia. Hii ndio inaweza ikakufilisi si tu mbegu, inakufilisi mpaka nguvu za kiume. Lakini chanzo punyeto.
Du. Sasa dokta, umezungumza punyeto kwa maana ya mwanaume kujichua uume wake, kutoa mbegu, mwisho anatoa mbegu, kuleta picha pale na nini, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika katika nyumba.
Naam.
Mwanamke anamnyonya uume mwanaume na akichoka mdomo anasaidia na mkono. Hii pia si ni aina ya punyeto?
Ni aina ya punyeto. Tena punyeto moja mbaya sana. Kinywa kina madawa makali sana ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kupambana na vimelea wa magonjwa. Meno yanahusika na nini, na ile ngozi ya mle sio designed kwa uume. Kwa hiyo kujitendei haki wa mwanaume anayefanya hivi.
Kwa hiyo yote haya matatizo yake ni haya yanaingia huko.
Yote yanaingia huko. Yanaingia huko. Lakini pia kitu kingine hapo hapo katika haya matendo ya punyeto haya, bado wako wale ambao ni walevi kabisa wa tatizo hili.
Mm.
Yaani ni addicted. Kwa maana kwamba kwa sababu ya kupiga piga punyeto anakuwa na ile tunaita overproduction of sex hormones, uzalishaji wa kupindukia wa sex hormones ambao unamfanya kila wakati apende, yani tunasema mwili unakuwa extremely sympathetic. Hii ni lugha ya kitaalamu kwamba ataendelea kupiga punyeto tu,
Mm. Imeshakaa huko
imeshakaa, ameshakuwa addicted. Hata kama ungemuoza wanawake hata 10 wazuri, ye bado anaona huu mchezo ni mzuri zaidi. Sasa hawa wanahitaji kujengwa kisaikolojia pia, kwa sababu kwanza mtu anapiga punyeto anakosa confidence, anakuwa he's not a confident person, kwa sababu anajisikia hatia muda wote.
kwa wanaume. Kivipi anajisikia hatia? Ni lile analifanya akiwa chumbani peke yake,
Si kitendo natural, yani kila anachofanya mwanzo anapoanza anaanza kwa nguvu sana, kila kisha mwaga mbegu zake, kama ni chini, kama ni kwenye kireso, kwenye nini, kunakuwa na mixed feelings. Kwanza anajiona mchafu, that's number one. Lakini confidence inakwisha kwa sababu hiyo unachokifanya tu una abuse akili yako, sababu akili yako unaipeleka kwamba picha hii kama ni mafikara fulani, mwanamke si wa kwako, unamvutia, utapataje confidence?
kunakuwa na laana ya Mungu, ndio maana anakosa hivyo.
Matendo mengi ya kumkosoa Mwenyezi Mungu yana laana. Ni sawa sana mtu anayeingia kinyume cha maumbile.
Mm.
Wewe Mungu amekupa sehemu maalum ambayo ameiandaa ina kila namna ya acha utamu tu, lakini vihusika, vitu vinavyohitajika ili ule utamu uweze kufikiwa.
Ya utamu. Mm.
Wewe una hamu na kwenda sehemu nyingine ambapo palikuwa panahusika tu na kutoa uchafu. Unasema anyway, ni hizi sasa pornography unazoziangalia. Lakini sasa pornography haikulazimishi kufanya matendo ya ovyo, kwa sababu unayo akili ya kuchuja kwamba lipi jema lipi baya, kwa sababu katika picha hizi za video si kuna picha unakuta mtu ni muuaji, utakuwa muuaji kwa sababu hiyo? Of course wapo watu ambao kwa sababu ya hizo picha naye anaanza kuua watu, lakini ni uchaguzi mbaya, yani ameiga jambo baya. Unaona? Kwa hiyo hawa walevi ni wa tendo hili ni wale ambao wanahitaji kujengwa kisaikolojia pia na mambo yanakuwa sawa.
Kweli.
Kwa kweli Upande wa mambo haya ya punyeto kwa hivyo, japokuwa kuna kitu kingine ambacho nikieleza. Nywele pia zinakuwa nyepesi sana za mtu ambaye anapiga punyeto na zinanyonyoka namna zinatoweka.
Anapiga punyeto. Kama huyu yule mwenye dalili ya virusi vya ukimwi au kwashakoo
Hapana, inakwenda kwenda huko, lakini vitu kama hivyo mtu anaona nywele zake, si kila mtu anafahamu nywele zake zikoje.
haifikii. Mimi za kwangu ukiangalia hivi
Ah, hapana, ingekuwa umekuja kliniki ingewezekana. Hapa
anaweza kuona kwa sababu zako na bwana Mamisala na wewe mtu
hapa sio kliniki, hapa tunafikisha ujumbe, tunafikisha ujumbe.
wa punyeto sana. Naam, mtazamaji wa Love Clinic, ama hakika unafurahia mazungumzo na Dr. Silas James. Kwa kweli amezungumza mambo mazito sana katika maisha yetu ya kila siku. Ukiyatazama naamini unaweza ukacheka ukaona ni mambo mepesi, lakini tukirudi kwenye hali halisi ya mwili wa binadamu na Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba, ni mambo yanatisha sana. Sasa yeye ni daktari, ni taaluma hii, anakueleza, hebu jaribu kurudi na kutafakari. Ni kwa faida yako mwenyewe, maisha yako mwenyewe. Unakuja kufikia utu uzima, bado mwili ungekuwa na uwezo wa kuweza kushiriki tendo, unakwisha. Lakini je, ni kwa nini ufanye kitu ambacho Mungu hakukuumba kufanya hivyo? Kakuwekea wanawake, kakuwekea wanaume, akaweka na vitu vyote na burudani na kila aina, na mwisho matokeo ya kupata mtoto. Kwa nini uingie kwenye mambo tu kwa sababu fulani amesema ama fulani umemuona? Lakini hata katika ile kukaa mjumuiko shuleni, vyuoni, huko wanafunzi wanazungumza, unadanganyana, unaweza kuwa ulikuwa unafanya hujui hasara zake, lakini sasa umejua hasara. Ni vyema kuepuka jambo hili. Ndio maana haswa kipindi cha Love Clinic, kazi yetu kubwa ni kukuelimisha wewe. Lakini kama pia ulishafanya kama alivyosema dokta hapa, ni vizuri sasa urudi, usirizike tu kwa kuacha. Ni vyema ukafanya vipimo haraka kabla madhara hayajakuwa makubwa, ili hatimaye uweze kurekebisha tatizo na kurudi katika hali yako kawaida. Usiridhike tu kwamba nimeshaona kipindi cha Love Clinic, nimemsikia daktari, mimi naacha. Sawa, hiyo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili ni kupima uko katika uwezo ule ule, ili kama kuna dosari zimeshajitokeza uweze kuchukua hatua kabla balaa halijakuwa kubwa zaidi. Unaweza kuwasiliana na daktari.